Mpaka hatua ya kuliwa, lazima iendelee kutunzwa vizuri. Umeliona hili hapa tunda ni kubwa kidogo kwa sehemu yake, kulingana na kwamba liliwahi ua lake la chana. Mimi nikwambie kwamba kukua hatua za kiroho ni hatua ambapo pia unahitaji mzazi atakayekuwa anakulea na kukuongoza vizuri. Huwezi ukakua peke yako kwa sababu umeongoza sala ya toba. Hili tunda liko hapa halijaendelea hivi, kuna watu wanalitunza, linapaliliwa, linatunzwa vizuri, ndio maana linafikia hatua ya kuleta matunda. Kwa usije ukaongoza sala ya toba ukasema mimi nimeokoka niko vizuri, kwa msinisumbue. Hapana, hatua za kuokoka ni muhimu sana uwe na mzazi atakayekufundisha vizuri.